Amen. Tunajifunza habari ya, tumekwisha kuona habari ya uponyaji, imani ya uponyaji, imani ya ulinzi, kwamba unapookoka ili uwe salama, ili uwe na ulinzi kwenye eneo lako la biashara, kwenye eneo lako la pesa zako ulizonazo, kwenye eneo la watoto wako ulionao, kwenye eneo la afya yako ulionayo, maana yake unapaswa uanze kusikia habari za ulinzi. Kumbuke imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapoendelea kuwa unasikia, kila unachokisikia kinaanza kujenga sawasawa, imani inaanza kuumbika sawasawa na ulivyosikia. Na tunakwenda kuangalia jambo lingine, imani ya mafanikio. Ndio maana unaweza ukamkuta kuokoka sio kufanikiwa. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu hajaokoka, lakini tu mafanikio haya mwilini anayo, mafanikio haya tu ya anayo vizuri, hana uhitaji wowote, hana uhitaji wa pesa ya kula, hana uhitaji wa pesa ya kusomesha watoto, hana uhitaji wa kujenga nyumba. Maana yake analotaka kulifanya linafanyika. Kitu gani kinatekeleza ule mpango? Ile pesa alionayo. Sasa kuokoka sio kufanikiwa. Imani ya mafanikio na imani ya wokovu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa kadhalika umeokoka, ndio maana utamkuta mtu hajaokoka lakini ana mafanikio. Utamkuta mtu kaokoka lakini yeye hana mafanikio na kaokoka. Kwa kuokoka sio kufanikiwa. Sasa ujifunze uweze kuelewa, ila kuna imani ya mafanikio, na hii kanuni ya mafanikio hata akiitumia mtu ambaye hajaokoka inamfanikisha. Hata akianza kuitumia mtu ambaye hamjui Mungu inamfanikisha. Ndio maana utaweza kuona kuna watu wanaitumia ambao hawajaokoka, wanaoabudu mashetani wanatumia na wao, wanaoenda kwa uganga wanatumia na wao ile imani ya mafanikio. Ila ukija kwa mtu aliyeokoka, yeye ile formula ya mafanikio inakuwa ni ngumu kuitumia. Mtu ambaye hajaokoka, formula ya mafanikio yeye anaitumia vizuri, na ndio maana inamfanikisha. Sasa yeye mtu ambaye hajaokoka, formula ile ya mafanikio yeye haitumii. Kwa ndio maana kuokoka na mafanikio ni vitu viwili tofauti. Sasa ili uweze vyote viende pamoja, utawezaje? Utafanyaje? Kwamba imani ya mafanikio siyo kuokoka. Kwa hiyo kuokoka na kufanikiwa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unaweza kukuta mtu kaokoka ila hajafanikiwa, ni mhitaji. Kwa hiyo ndio maana wakati mimi naokoka, ni maswali ambayo pia yalikuwa yakiulizwa kanisani kwamba inakuwaje watu ambao waliookoka ni maskini, watu ambao hawajaokoka ni matajiri. Ndio maswali, lakini majibu yalikuwa yakitolewa, nilikuwa bado sikuwa natoshelezwa, lakini niliweza kutafuta sasa usahihi wa kile ambacho, kwa hiyo uweze kujifunza kwamba ndio maana imani, mtu yoyote yule akianza kuitumia imani ya mafanikio inamfanikisha, aidha ni wa Mungu au aidha ni wa shetani. Sasa hii imani ya mafanikio ni ipi? Imani ya mafanikio ni kutoa. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema Mathayo 8, Luka 8 ukianzia pale 38 kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kusukwasukwa. Kumbe imani ya mafanikio, ili uweze kupata zaidi, ili uweze kuongezewa zaidi, maana yake natakiwa utoe. Utoe. Sasa imani ya mafanikio ni kutoa. Ndio maana utaweza kuona hata mtu wa gizani, watu ambao hawamwamini Kristo wanaoenda kwa waganga, maana yake ili wafanikishe ule mpango walionao, utaweza kuona wanatoa watoto wao, wanatoa vitu vyao, wanatoa wake zao, wanatoa ume zao. Unaweza kuona iko hivyo. Sasa ndio maana uweze kujifunza. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Mtu mmoja yeye aliweza kumtoa mama yake, lengo kwa ajili ya pesa. Sasa unaweza kuona sasa hivi vitu, maana yake kwamba hii formula anayeitumia hata mtu ambaye hamjui Mungu akiitumia inamfanikisha. Sasa imani kuokoka, unapookoka sasa Sio kufanikiwa. Lazima uanze kuchukua hatua sasa za wewe ili kukufanikisha. Moja kati ya njia, wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kusukwasukwa nanyi. Sasa maka unapoanza kushika ule mpango, ndio na wewe unaingia kwenye lile agano la mafanikio. Ukumbuke Wakorintho wa pili 8 inasema kwamba Yesu 8:9 inasema ya kwamba Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Pia waraka wa tatu wa Yohana 1 inasema, mpenzi kwa Gayo nikupendaye katika kweli, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa unaweza kuona unapookoka wewe sio mhitaji, umefanikiwa, lakini umefanikiwa kwenye eneo gani? Kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ili uvitoe vile vitu kwenye ulimwengu usioonekana uvilete kwenye ulimwengu unaonekana, maana yake kuna kanuni ambazo mtu yoyote akizitumia, wewe mtoto wa Mungu uliyemwamini Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukianza kuzitumia, maana yake unaingia kwenye mpango sasa wa mafanikio. Mungu hawezi kukuletea vitu, kukuletea gari, kukuletea nyumba ishuke kutoka juu. Mungu anachokifanya ili aweze sasa kukuletea ule mpango, anaanza kukupa akili, ili ile akili uanze kuitumia kwenye shughuli zako kukufanikishia malengo yako uliyo nayo. Kwa hiyo imani, kuokoka sio kufanikiwa. Ndio maana utamkuta mtu kamwamini Yesu bado tu ni maskini mzuri, ni mhitaji, wakati mwingine hata sadaka anakosa. Kwa hiyo kwa sasa ni imani gani inawezayo kumfanya mtu afanikiwe? Maana yake lazima uanze kujifunza sasa habari za, uanze kusikia. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno. Unapokuwa unasikia mara kwa mara zile habari, unapokuwa unaanza kuzisikia zile habari, maana yake zinafungua ufahamu wako, akili yako zinazindua, zinakuzindua kama vile umetoka kwenye usingizi, zinakuzindua, yani kama uko umekufa, yani akili yako sasa Mungu anaanza kukupa mafunuo, anaanza kukupa akili. Kwa hiyo ni imani nyingine tofauti na kuokoka. Mungu akubariki, amani iwe kwako. Kwa majina naitwa Apostle na mwalimu wa neno la Mungu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Amen, ubarikiwe. Karibu, tuko Arusha kwa Morombo, karibu ujifunze nasi na Mungu akubariki. Amen.